Tunaendelea na kipindi cha Minibuzz, wakati wa mada ya kwanza umefika na Tuma, tunafungua dimba na nini?
Kuna fungua dimba na kuepukana na madhara katika matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango Dani.
Kwa hiyo kuna njia za uzazi wa mpango. Sasa tunajaribu kuangalia jinsi ya kuepuka madhara.
Za kisasa.
Mjie wa Tanzania mnafahamu nini kuhusu hili swala? Kuna madhara yoyote? Tuyajadili hayo madhara, tujue kama yapo kweli au ilikuwa ni misconceptions au mtazamo potofu eh?
Tazama.
Alafu turudi na kupata suluhisho juu ya hili swala ya swala ya uzazi wa mpango. Mama, uzazi wa mpango ni nini?
Uzazi wa mpango ni kujipanga kwa muda kupata mtoto,
Kujipanga kwa muda, mtoto mmoja tu au okay.
kwa muda mwafaka kupata mtoto, hata ukitaka 10, lakini kwa mpango.
Jinsi ya kuwa okay.
Unawapa muda. Mmoja anazaliwa leo, mwingine anazaliwa baada ya miaka 3, mwingine anazaliwa baada ya miaka 4.
Kwa uelewa wangu, uzazi wa mpango ni utaratibu unaojiwekea mwenyewe namna ni utaratibu kwa kutumia muda, kwamba ni muda gani niwe na mtoto, alafu tena muda gani tena mwingine niwe na mtoto, kuliko kwenda tu mfululizo, baadaye hata mambo mengi yatakushinda.
Muda wa pili eh.
Ni njia ambayo unajiwekea ili kuweza kujipa muda wa kuweza kuwalea yaani wakapishana watoto, ukapata pumzi ya kuweza kuwalea watoto yani kwa mpangilio.
Watanzania wanajua hizi njia za uzazi wa mpango?
Sio wote.
Wewe unajua njia zipi?
Mimi najua kutumia vidonge, najua kuna njia ya kitanzi.
Vidonge, kitanzi, sio cha kujinyonga.
Yeah, sio cha kujinyonga.
Okay.
Najua kuna njia ya vipandikizi.
Kipandikizi,
Najua kuna njia ya sindano. Na pia kuna njia ya kupanga kwa kutumia tarehe.
sindano, safi. Tarehe.
Na wewe unatumia njia gani?
Okay.
Mimi binafsi natumia njia ya tarehe.
Ya tarehe.
Tarehe.
Yeah.
Kwa kweli uzazi wa mpango unafaa kwa sababu hata zamani baadhi ya makabila sio wote ndio walikuwa wanatumia, baadhi ya makabila
Toa sauti kidogo mzee.
Kama yapi?
kama makabila yetu
Yapi?
Ya ambayo yapi hayo makabila yenu?
Wanyamwezi hivi.
Walikuwa wanatumia njia gani Wanyamwezi?
Wanyamwezi yani walikuwa wanatumia, japokuwa walikuwa hawatumii nini dawa za hospitali, walikuwa wanatumia mitishamba.
Labda mitishamba ndio imekuja kutengeneza dawa baadaye, huwezi jua.
Kwa hiyo tulikuwa tunatumia mitishamba,
Yalikuwa na madhara mitishamba?
ilikuwa haina.
Athari nilizozisikia mimi, wanasema kuwa sasa hivi ni magonjwa ya kansa yameongezeka kwa kina mama kwa ajili ya hizi njia za uzazi wa mpango. Sasa sijui ni kweli, kwa kuwa tuna mama Ushori hapa, baba anaweza akatuthibitishia hilo.
Mama.
Umesikia wapi, kwa watu ama yeah.
Kansa ipi? Kwa sababu kuna kansa
Kansa za vizazi,
uterus.
Labda niulize, wanaume hawali vidonge wala sindano, mbona wana kansa?
yaani ndio uvumi tunao, ndio mambo ya uvumi tunayoyasikia
Ndio.
Unausikia kutoka kwa nani sasa?
mitaani tunamoishi.
Hospitali ulienda ama kwa washauri ukauliza swali kama hilo wakakueleza?
Sasa kutoka tunapojazana ujinga huko mitaani, unaona
Kweli.
Kwa nini wajinga wako
tunajazana ujinga. Ina maana kwa mfano mnaweza mkajazana ujinga, utasikia hawa wanaotupa vidonge wao wenyewe hawatumii.
Maenda.
Kuna watoto wadogo.
Yaani 95% nasema hivyo, wenyewe hawatumii na wanawapeni nyinyi.
Mimi binafsi nilichosikia kwamba vidonge vinaleta ile appendix.
Do.
Appendix inaleta appendix. Na kuna rafiki yangu wa karibu tu aliwahi kuniambia kwamba yeye anatumia sindano, lakini cha kushangaza kwamba kila baada ya wiki 2, yani saa nyingine hata siku 5 anapata bleed. Siku 5 anapata bleed, yani haina mpangilio maalum.
Na amekuwa akitumia sana kwa muda gani?
Amekuwa akitumia muda mrefu, kwa madai yake anasema ni muda mrefu. Na kuna mwingine alishawahi kunishuhudia kwamba akitumia vidonge anapata ile hali kabisa kana kwamba ni mjamzito.
Eh?
Lakini akienda kupima sio mjamzito, lakini ile dalili zote za ujauzito
Hali gani? Tumbo linakuwa kubwa.
Ndio.
anapata. Kama kusikia kichefuchefu, anajisikia kutapika, baadhi ya vyakula yani zile dalili zote za ujauzito anapata.
Safi hiyo.
Lakini sio mjamzito.
Hebu tuzame ndani sasa, si ndio Tuma?
Tuzame ndani kabisa.
Kwenye kile kipengele ambacho tunajaribu kuongea na wataalamu wa mada tunayojadili, atupe mtazamo wake, alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Ni kweli watu Wakati mwingine hawatumii njia za uzazi wa mpango, kuna sababu nyingi ambazo zinawasababisha wasitumie. Mara nyingi watu hawatumii njia za uzazi wa mpango kwa sababu ya tamaduni zao. Wengine hawatumii kwa sababu ya dini, wanasema dini zinazuia, na wengine ni kwa sababu labda ya kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu njia za uzazi wa mpango. Kuna vumi nyingi sana zinazohusiana na njia za uzazi wa mpango, lakini huwa tunashauri watu wafike kwenye vituo waonane na wahudumu ambao pia wameelimishwa kuhusiana na njia za uzazi wa mpango. Maana sio wataalamu wote wa afya wanaozifahamu vizuri njia za uzazi wa mpango. Kwa mfano, mtu anaweza labda akaja kaenda akatumia njia mojawapo ya uzazi wa mpango, labda ikamletea madhara kidogo. Maana kila kitu kinachoingia mwilini wakati mwingine kinaleta madhara. Watu tunakula nyama, lakini watu wengine nyama wakila inawazuru. Ni hivyo hivyo, kila kinachoingia mwilini kinaweza kikaleta madhara au faida. Kwa hiyo watu wakisikia tu hivyo, kwa mfano nikienda nikatumia njia ya uzazi wa mpango mojawapo, labda ikanisababisha kitu fulani, basi nitaeneza ule uvumi na watu wataogopa. Lakini tunawashauri wafike, maana tuko tofauti, miili yetu iko tofauti, jinsi mwili unavyopokea kitu kinachoingia mwilini ni tofauti pia. Kwa hiyo tunawashauri sana wasiendelee kusikia zile vumi tu mbalimbali wakaogopa kutumia njia za uzazi wa mpango, maana njia za uzazi wa mpango zina faida nyingi sana.
Na hiyo ndio ilikopo Zama Ndani, na tumepata undani kidogo kuhusu masuala ya uzazi wa mpango. Na sasa hivi basi tuendelee na kuwauliza.
Nilipokuwa naangalia Tuma, nimependa mama amesema kwamba hata nyama, ukila nyama mbuzi sana sina madhara ya nini?
Inaweza kukuzuru gout.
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 Ukila labda ukila chakula kichafu kwa mama ntilie, tumbo nalo itauma.
Kwa hiyo una kiasi.
Kwa hiyo kila kitu kina madhara. Kwa hiyo kitu kikiingia kwenye mwili, mwili una react na unapata madhara. Akasema sasa wewe cha kuangalia kama umetumia njia ambayo labda kwako hujaipenda au umetumia imekuwa reaction, nenda usieneze uvumi. Na hii ndio maana tukaleta imada kwamba wakati mwingine watu wa Tanzania hatuna hata gazeti liko pale tutabishana, hamna tukainunua tusome kupata ukweli. Tutabishana sana. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa ule mtazamo wa kwamba kuongea bila kuwa na data, kuongea bila kuwa na facts.
Kuwa na ukweli.
Tujaribu kupata ukweli na tujadili hapa.
Labda
Mimi ninavyofikiria kwa sisi wa Tanzania tunakuwa ni wazembe. Kwa nini? Yaani kwa mfano mimi natumia labda ni sindano. Mwenzangu atakuja kuniuliza labda unatumia unapanga vipi uzazi wa mpango? Natumia labda sindano, naye atataka kutumia bila kwenda kupata ushauri kwa daktari.
Excellent.
Lakini akifuata process kwa nitaenda kwa daktari au kwa mama ushauri atanielewesha, nitapima damu yangu ikoje, natakiwa ninywe kiasi nani, nitumie njia ipi inayonifaa.
Kwangu mimi
Nadhani madhara mtakuwa hamna.
unachoshauriwa uende kwenye kituo cha afya, wao watakwambia wewe tumia kidonge, wewe tumia sindano, wewe tumia kipandikizi, wewe funga, wewe ziko njia nyingi tu.
kwa uzito wako.
Lakini kwa sababu Tumaini anakula kidonge na mimi nimemuuliza anapendeza, amekuwa mwembamba, amekuwa mzuri, basi na mimi nakula vidonge.
Kwa hiyo dada, inaelekea rafiki yako kupata ushauri.
Hajaenda.
Alipata wapi hiyo vidonge?
Unajua, kwa kitu kama sindano mpaka ufike kwa daktari, lakini kwa kitu kama kidonge unaweza wewe ukaamua tu sasa hivi, sasa nimeshachoka, unaenda kununua kidonge unaanza.
Yeah. Mama, watumiaji hawa sawa, wanakuwa na elimu kabla hata hicho kidonge, sababu kidonge ndio rahisi kupata, si ndio?
Lakini
Mimi nadhani elimu inakuwa haifikishwi kwa walengwa, kwa sababu tukiangalia katika seli bade zile, tukiangalia mitosis inahusiana na
Wanakuwa na elimu.
Mimi nilimgundua tu.
sex intercourse.
Biology hiyo.
Unaona pale unapotumia labda kidonge au njia yoyote ya uzazi, pale unakuwa unachochea zile seli bade. Unaona, unapochochea seli bade, homoni nazo zinakuwa zinakubali ile uchochezi ule. Kwa hiyo unapoacha au unapokuwa utumii kwa series, matokeo yake unakuta ndio hivyo uvimbe na mambo kama hayo.
Ukiacha hivi vidonge, sijui condoms na nani na IUCDs, ukiacha kutumia mimba itatungwa. Sasa mtu anakuwa labda kidonge inabidi unywe kila kimoja kila siku, si ndio?
Ndio.
Ikatokea mtu kidonge amekosa siku moja, mimba ikaingia, wanasema oh, vidonge vyenyewe hazifanyi kazi na vitu kama hivyo.
Hazifanyi kazi.
Kwa hiyo ni mmoja mitazamo hii tumetumiwa. Zingine wanasema dawa ikiingia, dawa yoyote au kitu chochote kinakutana na damu, na ikikutana na damu kuna mabadiliko yanatokea mwilini.
Ndio.
Inaweza kusababisha katika ule mwezi wa kwanza hiyo njia unayoitumia damu kuongezeka kidogo, au damu mwisho wa siku usipate damu kabisa, au damu ikawa nyepesi zaidi, au ikawa nzito zaidi.
Wanasema unaweza kuumwa kichwa kidogo kwa sababu mwili unajaribu kubadilika, kwamba kwa sababu wewe unauambia mwili bwana, hebu tulia kwanza.
Twende hivi.
Kwa lazima mwili kidogo uadjust. Wanasema kutakuwa na kichwa kidogo, kutakuwa na breast tenderness, hii ni sehemu ulaini kidogo wa matiti, kutakuwa na pia uzito kubadilika.
Wa kwenye Ndio hiyo kunenepa.
Wengine wananenepa kidogo kwa sababu zile zingine ni hormones zinaingia mwilini, na wengine wanapungua kidogo na kadhalika. Kwa hiyo hizo ndo vitu ambavyo wanasema washauri hawa, upe mwili wako muda. Upe mwili wako muda kubalance, kuzoea hizo dawa, kukubaliana na hayo mabadiliko, alafu baadaye inakuwa mazuri.
Hali.
Wakati wa kwenda mtaani na kupata Buzz Pop umefika. Twende mtaani tupate Buzz Pop, tusikie maoni yao, alafu turudi na kuendelea na mada.
Sasa mtu anapotumia dawa za uzazi wa mpango bila kufuata ushauri wa daktari, lazima zitamwathiri, lazima zitamletea tu matatizo.
Kama unaweza ukatumia labda sindano bila kumshauri daktari, unaweza ukapata period ya muda mrefu sana,
Unaweza ukapata hata fistula.
unaweza ukaumwa kichwa sana.
Na uwezi ukatumia bila kuonana na daktari, kwa sababu hujijui kwamba wewe utatumia nani njia gani ambayo itakayoenda sawa pamoja na wewe.
Kalenda ndo nzuri.
Mimi natumia njiti.
Ushauri wangu ni kwamba wasitumie kabla hawajaenda kupata ushauri.
Na kama hutopata ushauri wa daktari, basi yani lazima utumie kalenda basi.
Buzz Pop tumezipata, maoni ya Tanzania tumeyasikia, sasa mada inaendelea.
Haya masuala tunayoongelea hapa kule vijijini bado sana, elimu zaidi na bado inahitajika.
Sasa tufanyeje mnadhani? Kwa sababu mitazamo ipo, uvumi mtaani unaendelea, watu wanatazama sasa hivi Minibuzz hapo wanaangaliana, da, kumbe nilikuwa najua hivi, nilikuwa najua vile. Tunawashauri nini suluhisho mama?
Suluhisho kama mlivyoanza, kwanza ni elimu ifike hapa tu. Wanasema vijijini huko havijafika, hapa Dar es Salaam tu haijafika. Naona media kama nyinyi mjitokeze kwa wingi, mwafundishe wanawake kwa wanaume kama hivi mnavyofanya. Kwa kweli ni njia nzuri sana.
Wanaume wapewe elimu zaidi, kwa sababu wao watawaelekeza wake zao, wakati na wanawake nao wanapewa elimu. Kwa sababu mimi nakumbuka kuna kipindi nimeenda kujifungua, mume wangu aliitwa akaulizwa, mimi nikaulizwa tufunge uzazi, mimi nikangoja nishauriane na mume wangu tufunge uzazi, yaani akawa hana la kujibu. Unaona, sasa inabidi wanaume wapewe elimu.
Hii elimu hii nitaitafuta zaidi ili niweze kuipata na mimi nijijengee vizuri, kwa sababu elimu hii ninapoipata kutokea kwenu ni tayari hata mimi nitakapokuwa na mke nitamshauri kupitia elimu yenu ambayo nimeipata. Asiwezi kwenda kinyume ninavyotaka mimi, lazima afate kinyume ninavyoenda mimi, ninavyotaka mimi ndo anifate mimi, kwa sababu tayari ushauri nimeupata kupitia kwenu. Kwa ushauri wenu,
Asikupotoshe.
ushauri wenu ni mzuri sana, umeniingia mimi mpaka moyoni mwangu. Najua kabisa nitakapokaa na mke basi nitafuata utaratibu ambao nimeutoa kwenu.
Sawa, lakini tunashauri, ingawa sisi sio madaktari, uende kwenye kituo cha afya cha karibu na unapokaa, alafu pale utapewa maelekezo zaidi.
Najua.
Sisi naam.
Labda leo niongeze kwa hapo, kama yeye anasema hivyo ni kwamba mara nyingi njia ya uzazi wa mpango zinakuwa za mwanamke tu. Sisi enzi zetu unaficha mume asijue, lakini kama mume yuko tayari kumsaidia mke wake na mke ndio inamsaidia yeye kuwa na afya, ni bora zaidi.
Kitu kizuri. Safi.
Kweli hii elimu iende kwa wanaume zaidi kuliko wanawake.
Kwa hiyo wakianza kuelimishwa sasa, wenyewe watakuwa walimu wazuri. Unajua mlisi siku zote anakuwa analisi mara mbili ya kile cha kwanza. Kwa hiyo wenyewe watakuwa walimu wazuri kwa wake zao. Pili, hata sisi wamama inatakiwa sasa kujituma.
Mauvumi haya.
Kujituma kwamba umesikia kitu, fuatilia. Je, ni sahihi na sio sahihi? Otherwise wewe huhusiki na hilo jambo, lakini kama unahusika na linakuhusu na linagusa jamii yako, basi ni vizuri kulifuatilia.